Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote ambao mmejumuika katika shughuli hii ya leo, ninaomba nizingatie itifaki ya kila mmoja wetu hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimesimama hapa kwa kazi moja, kumkaribisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa kuratibu shughuli hii nzima akisaidiwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ili aweze kuja kukukaribisha. Lakini kwa dakika moja ninawiwa, Mheshimiwa Rais, kuwashukuru sana sana ndugu zetu wa Zanzibar. Leo taifa letu na ndugu zetu wa Zanzibar wameudhihirishia ulimwengu mzima kwamba pande zetu hizi mbili za muungano sisi ni ndugu wa damu, ni ndugu wa damu jana, ni ndugu wa damu leo, na tutaendelea kuwa ndugu wa damu katika maisha yetu yote, tukiongozwa na urithi tulioachiwa na waasisi wa taifa letu, mzee wetu hayati Karume na mzee wetu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na urithi huo sio mwingine zaidi ya muungano wetu. Tunawatakia kila la heri sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akubariki wewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini kwa baraka kuu kabisa ambariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia, kusudi muendelee kutuongoza, na sisi tuna imani kubwa na nyie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya na maisha marefu ili muweze kutekeleza majukumu yenu sawa sawa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, baada ya kuyasema hayo na kwa kuzingatia muda na itifaki ya jambo hili kuu la kitaifa, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima kubwa nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atoe salamu na baadaye aweze kukukaribisha uweze kuzungumza nasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa